Mzee Hashim Rungwe, hivi karibuni kumekuwa kuna tukio kubwa ambalo limetokea. Kuna binti ambaye amebakwa, amelawitiwa, na taarifa tulizonazo tayari baadhi ya watuhumiwa wamepandishwa leo hii mahakamani. Mtazamo wako ni upi kwenye matukio kama haya ambayo bado yanaendelea kutokea kwenye jamii yetu?
Mimi mtazamo wangu ni kama ule aliofanya Rais Mwinyi miaka ile, wewe ulikuwa bado hujazaliwa.
Nadhani nilikuwa sijazaliwa.
Ulikuwa mdogo bana, ulikuwa mdogo vile vile, labda ulikuwa hujazaliwa na mama ndio ulikuwa amejificha kabisa.
Lakini wakati wa Rais Mwinyi nilikuwepo mzee Hashim, nilikuwa mdogo lakini nilikuwepo.
Rais Mwinyi alifanya ndio hivyo. Ulikuta amekuwa rais.
Ndio.
Lakini wakati akiwa waziri tu ulikuwa alikuwa waziri wa mambo ya ndani.
Sikuwepo huko. Ehe.
Yeye aliamua tu kujiuzulu kwa sababu hiyo.
Mwaka 76 ilikuwa ile.
Mwaka aliamua
Kujiuzulu.
Kujiuzulu.
kujiuzulu nyadhifa zake kwa sababu yale ni mambo machafu yamefanyika na idara yake serikali. Naye alikuwa kama waziri kwenye ile idara ya mambo ya ndani.
Mm.
Sasa kwa hali ya sasa hivi mimi nafikiri watu wakubwa wengi wa nchi hii wanajificha, lakini unakuta kama IGP ilikuwa ajiuzulu tu, na huyu waziri wa mambo ya ndani angejiuzulu pia, kupisha nini ili watu tupumue. Tunasema ili jambo ni kubwa, wamepumzika watu kidogo, tungeona kuna unafuu fulani.
Mm.
Lakini hata hivyo ni kwamba sijui na siku mbili labda wataweza wakazungumza neno, lakini tumeshazoea katika nchi hii ni kwamba polisi wanafanya mambo mabaya mengi tu yanatokea, na sosi ni polisi. Sasa hivi wamegundua njia ya kuambia wananchi ni kwamba au wewe umejiteka mwenyewe bana, si ndio? Wewe utaambiwa umejiteka, au wewe wanaweza wakahangaika, au mimi kwa sababu tuna element na CCM tunaonekana tunaweza tukawatetea, wakajitokeza wakatutafutia ile tulilopata. Lakini mimi nafikiri hawa polisi, yuko mmoja afande kule ndani, wamemtaja taja mle katika hizo clip,
Mm.
Yeah.
angejiuzulu tu, akajiuzulu akakaa pembeni, au akampeleka mahakamani na yeye.
Lakini unadhani kwa kujiuzuru peke yake viongozi wakubwa inasaidia kwenye jamii kuondoa matukio mabaya kama haya?
Inasaidia sana sana sana, itasaidia sana kuwatia hofu wengine wote hapa pale chini kwamba kumbe ndio utaratibu huu. Hapana jamani, kila kitu kitatokea watakiripoti, atajulikana nani anakifanya. Sio sasa hivi tunaambia wewe umejiteka mzee Rungwe, wewe vipi unajiteka wewe? Sasa liability polisi hawana, wao ni kwamba wanatafuta neno la kusema, wanawaambia wananchi, na ile sio jambo zuri, ni jambo la kuudhi sana. Watu wanapigwa polisi, wanawavunja miguu, wanawaua kule, wana maiti zinaokotwa. Polisi hawana liability yote, wao they are free of charge, hawana mahali pa kuwakamata polisi. Sasa mimi nafikiri huyu binti aliyefanyiwa vitendo vya namna hiyo, whatever wanasema kwamba sio alikuwa malaya, sio fanya hivi, ni maneno ya kawaida duniani.
Mm.
Malaya ni mtu yupo na naye ana maisha yake, anastahili kuishi.
Yeah.
Hatujasema kwamba mtu akiwa anafanya biashara fulani basi
Japo sheria ya nchi hairuhusu.
sheria sawa, lakini yupo, si utamkamata.
Mm, mm.
Ukishamkamata ukamshtaki.
Kuna sheria zake, yes.
Sheria ukiweka sio kama mtu hagusi kuifanya mbaya, ndio maana imewekwa sheria.
Mm, mm, mm.
Jana na leo.